Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa RTV Tanzania? Karibu katika chaneli yako bora kabisa. Hapa ni katika soko maarufu sana jijini Dar es Salaam. Nazungumzia soko la Mabibo. Kulia kwangu ni tawi la Yanga, wenyewe wanajiita wananchi, ambapo hapa ni maskani yao. Lakini kushoto kwangu ni tawi la Simba, ambao pia wao Mabibo ni maskani pao. Sasa nini kimetuleta hapa? Tumekuja kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wanafanya kazi moja, wanaishi pamoja, lakini ikija kwenye swala la utani wa jadi, nikizungumzia Simba na Yanga, hapa ndipo ambapo hutofautiana. Swali langu ni moja, je, dabi watacheza? Na vipi, kuna athari gani zitatokea endapo mchezo wa tarehe 15 mwezi Juni hautakuwepo? Cha kukifanya wewe ni kusalia na sisi hapo hapo mpaka itakapofika tamati. Naamini utajifunza vingi na utasikia mengi kutoka kwa mashabiki hawa waelevu na wabobevu wenye nguvu na akili kutoka katika soko la Mabibo. Jina langu ni Gift Mario.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes bwana, kama ambavyo nilikuwa nimekujuza kwamba nipo katika soko la Mabibo na hapa nimekuja kupiga stori na mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Yanga kujua msimamo wao. Kwa mfano kama Yanga wanasema wao kutokana na msimamo wa timu hawatocheza dabi, lakini nini kitatokea endapo tarehe 15 hawatopeleka timu? Kulia kwangu ninaye shabiki wa Yanga kama ambavyo tawi lao liko upande wa kulia, lakini kushoto kwangu ninaye shabiki wa Simba kama ambavyo tawi lao liko kwa upande wa Simba. Hii ni kitu pekee ambacho kinapatikana nchini Tanzania, ni watani wa jadi, lakini hukaa sehemu moja na kuzungumza kwa pamoja, hufanya kazi kwa pamoja, lakini inapokuja ishu ya dabi shughuli inakuwa pevu. Bwana kwema, wewe unakufahamu vipi hapa?
Safi. Hatuchezi ng'o.
Ndio jina ambalo nakufahamu,
Kwa majina naitwa Abdalla Mrisho aka Magora, shabiki kindakindaki wa Yanga.
Abdalla Mrisho. Yes, kulia kwangu ninaye Abdalla Mrisho ambaye yeye ameanza na hatuchezi ng'o kama salamu, lakini upande wangu wa pili naye bwana, vipi?
Fresh.
Kwema, wewe unakufahamu vipi?
Kwema kabisa. Kwa majina anaitwa Horace.
Horace. Wewe
Shabiki wa Simba.
sawa. Yeye ni shabiki wa Simba, lakini huyu ni shabiki wa Yanga. Tunaanza na wewe brother. Hatuchezi ng'o. Yaani msingi wa kuto kucheza dabi ni lile lile jambo lenu la tarehe 8 au kuna kitu kingine extra?
Hakuna jambo lingine zaidi ya tarehe 8. Yaani sisi kucheza tupo tayari muda wowote, isipokuwa tu atueleze sababu ya msingi ya kutokufika tarehe 8 ni nini, basi haina shida. Lakini pasipo sababu ya msingi hatuchezi.
Kwa hiyo nyinyi tarehe 15 hamna dabi.
Hatuitambui hiyo. Sisi tunayoitambua ni ya tarehe 8.
Sawa, sasa ikitokea matakwa yenu, kwa mfano mmezungumza kwamba moja ya matakwa ambayo mnayahitaji ni viongozi wa TFF na bodi ya ligi kujiuzuru. Tayari ameshaanza kujiuzuru kiongozi mmoja wapo. Je, hamuoni kama kuna haja sasa ya kubadilisha mawazo na kurudi kwenye kucheza kwa sababu tayari wameanza kuwajibika?
Yakitimia kucheza tutacheza. Sawa bwana. Tunachohitaji sababu za msingi, na kama tulivyoeleza bodi ya ligi hatuna imani nao, na kama wataendelea kujiuzuru basi nafikiri tutafurahi zaidi, na waje viongozi weledi wenye watakaoweza kuendeleza mchezo wetu wa mpira kwa Tanzania, sio kwa Simba na Yanga tu, kwa Tanzania nzima. Kwa tunahitaji mpira yani mpira wenye mwelekeo. Tunaambiwa ligi yetu ni ya 4 kwa ubora. Sasa kama ligi yetu ni ya 4 kwa ubora na haya madudu, kweli kutakuwa na ubora? Ndugu mtangazaji, kwa hiyo mwenyewe tu unavyoona, yani kwa akili yako tu au kwa utashi wako, ligi namba 4 kwa ubora na haya madudu vinaendana?
Unavyosema madudu inabidi utuweke wazi.
Madudu nafikiri wewe mwenyewe nafikiri unayaona, ikiwepo kama hivi, kwa sababu mchezo una taratibu zake, una sheria, una kanuni.
Ni kutuambie kwamba bwana mmoja.
Sasa kama kanuni hazifuatwi, sheria hazifuatwi, tutegemee nini sasa? Ina maana kuna hakuna mpira maana zaidi ya mabonanza. Kocha msingi, ina maana kwenye kanuni zifuatwe kanuni, kwa sababu hizo kanuni hajakaa Yanga kuzitunga kama Yanga, hajakaa Simba kama Simba kuzitunga hizo kanuni. Ina maana wamekaa karibuni timu zote pamoja na viongozi.
Ina maana hiyo bodi ya ligi au TFF, ina maana wameteuliwa kwa kuongoza au kusimamia kanuni, si ndio maana yake, au kusimamia sheria. Sasa kama hawataki kuzifuata zile sheria au kuzifuata kanuni, tunakwenda wapi? Ina maana tunapotea. Kwa hiyo kama wameshindwa kusimamia hivi vitu, basi watupishe, tuangalie viongozi wenye uweledi, wenye uwezo wa kusimamia hizi sheria na kanuni ili mpira wetu uende mbele. Hatuwezi kusema ligi yetu namba 4 kwa ubora afu wakati kuna madudu madudu kibao yanaendelea ambayo hayana faida yote kwa mpira wetu. Kwa mimi kifupi ya kwangu mimi ni hayo.
Kwa kiubwa kwamba mnacholalamika kwamba TFF na bodi ya ligi kuna madudu, si ndio?
Ndio maana yake.
Sasa amchezi mchezo wa dabi, lakini kuna michezo kadhaa ambayo imeandaliwa na bodi ya ligi hiyo hiyo, lakini bado mnacheza. Hamuoni kama bado mnakosea? Kwa sababu kama ni bodi ya ligi ina shida, michezo mingine nayo bado inasimamiwa na bodi ya ligi.
Kukosea bado hatujakosea kwa sababu hii michezo mingine haijavunjwa. Kama ni utaratibu unafuatwa. Huu mchezo ina maana ulishaahidiwa kuchezwa na umekuja kuahirishwa pasipo sababu ya msingi. Yaani shida ni hapo tu. Ndio maana huu mchezo tumewambia hatuuchezi. Ni ule mchezo, sio michezo yote, ni huu mchezo tu wa dabi ndio ambao hauchezwi kwa sababu zisizoeleweka. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Sawa, umemsikia vizuri ndugu yako na maelezo yake ameeleza vizuri kabisa. Huoni kama ana hoja kwenye kile anachokizungumza?
Kwa hamna, haona hoja lolote hapo. Maana kwa sababu gani? Kasema bodi ya ligi na madudu mengi wamefanya. Mechi ya Simba na Yanga hii ya juzi huwezi ukasema madudu wamefanya. Angalia kwanza background wamefanya nini, afu ndo anze kuwalaumu. Usiwalaumu hapa mwisho mwishoni hapo kasema eti madudu wameyafanya.
Kwamba angalie background ya nyuma.
Wamefanya nini kwanza kabla hujaanza kuwatukana hapo. Hujawarushia vijembe.
Lakini nyinyi mnajiandaa na mchezo husika, si ndio?
Sisi tunajiandaa na mchezo, isitoshe wenyewe anasema hatuchezi, ila pia na wenyewe hapo kwenye kambi. Sasa sielewi unajiandaa kwa ajili ya mchezo gani? Labda tusaidie.
Bwana anauliza kwamba mnasema hamchezi, lakini mmeingia kambini mapema. Mseme ni kwa ajili ya maandalizi ya mchezo gani?
Kambi ni wajibu wa kila timu kwa sababu tuna michezo mingi tu. Nafikiri kuna mchezo wa Dodoma, kuna mchezo na Prison, kuna mchezo wa fainali wa CRDB Federation Cup. Ina maana yote hayo yanahitaji maandalizi. Lakini sisi hatufanyi maandalizi kwa sababu ya dabi. Dabi tumeshawaambia hatuchezi ngo mpaka watakapotupa sababu za msingi. Wameshindwa kutupa sababu za msingi, wajiondoe. Kwa sababu hapa tulipofikia hatuhitaji tena kutumia busara kwa sababu kanuni zipo, sheria zipo. Sasa utaingizaje busara na kati tayari kuna kiongozi ambaye ni sheria na kanuni?
Okay. Sawa, umemsikia vizuri, anakuambia maandalizi ya dabi ni kutokana na kwamba maandalizi wanayofanya au timu kuingia kambini ni kwa sababu ya michezo yao mikubwa mitatu ikiwemo fainali ya CRDB Federation Cup. Kwa upande wako, unaona kwanza wanachokizungumzia na madai yao ni sahihi?
Hamna cha usema hapo, ni ujanja tu, ni lukaluka hiyo. Najua atakuja kucheza hiyo tarehe 15. Kwa hiyo tufanye maandalizi vyovyote vile, tunajua wanakuja uwanjani. Dabi ipo.
Lakini hawajaanza kufanya process zote za kuuza tiketi, masuala ya uwanja hawajapeleka barua kuomba kutumia uwanja.
Mambo ya uwanja watatangaza, muda bado upo, kuna almost wiki moja na kuendelea mbele. Mambo ya tiketi wamesema kwanza inatumika zile zile walizokuwa washakata nyuma. Uwanja wenyewe wanajua watatumia upi, ila mimi nakwambia dabi ipo na tunacheza hiyo tarehe 15.
Dabi. Sasa turudi kwenye maslahi ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Je, unadhani endapo mchezo huu usipochezwa ni kipi kitatokea?
Mimi na imani kwa kweli hakutakuwa na amani ya kimchezo, kwa sababu pasipo kufuata sheria, nafikiri hata ndani ya familia kama kutakuwa hakuna amani, sidhani kama kutakuwa na amani zaidi ya vurugu tu. Kwa mimi na imani bodi ya ligi TFF ni watu wazima na ni wenye akili timamu, inatakiwa waangalie wapi walipokosea, kwa sababu haiwezekani ukamfeva mtu mmoja kwa kutumia busara zako. Na yote kwa yote haya hapa, maana yasingetokea bila mtani kuleta sababu ambazo hazina msingi, kwa sababu kama ni sababu kuzuiliwa kutokufanya nini, kutokufanya mazoezi ya mwisho, nafikiri kanuni ipo, iko wazi kwamba ina maana ukizuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho au kanuni inakuzuia kwamba usipeleke timu siku husika, kitu ambacho sio kweli. Ina maana kama ni kuna taratibu au kuna sheria ipo, atakaye kuzuia kufanya mazoezi siku ya mwisho, maana atakuwa na adhabu yake. Lakini wakati huo mpira umeshafanyaje au mechi ishafanyaje, imeshafanyika. Kwa kama ni adhabu, atapewa adhabu muhusika ale kuzuia kufanya mazoezi ya mwisho.
Kwa mimi nafikiri chanzo kabisa kikubwa ni yeye mtani. Kwa ina maana mimi nasema sasa bodi ya ligi TFF wote maana wameingia kwenye mtego alioweka Simba. Na ndio maana hata wao saizi wanazungumza tu kwamba mechi iko pale pale na nini, lakini bado wenyewe wana ukakasi, wanashindwa kuliweka sawa hili jambo. Wao wenyewe limewakalia vibaya
Kwamba wao walikubali kuingia kwenye mtego wa Simba.
Simba.
Kwa hapa mbaya ni Msimba.
Mbaya ni Msimba. Simba alikuwa na mambo yake, tukaona kwamba ile siku ile angekula zaidi ya 5.
Bwana.
Kama si 7 hata 8 angekula.
Bwana.
Kwa ule mtego kaona mimi mtego nitaukwepa vipi?
Bwana kweli mngekula 7, kweli mngekula 7.
Tusingekula 7, tusingekula 7. Mimi nampinga, tusingekula 7.
Baba. Nakusikiliza ndugu yangu.
Sasa niongee ukweli.
Nakusikiliza.
Yaani iko hivi. Simba kama Simba.
Njoo, njoo, pita, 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 njoo.
Niko huku.
Hapa katikati, katikati. Hapa. Hapa tuko katikati.
Basi ngoja nikaushe.
Sikiliza, sikiliza. Umesikia? Unataka ongelea hapo?
Yeah. Iko hivi. Simba kama Simba, ile dabi ya Simba na Yanga ilikuwa Yanga ndio mwenyeji na Simba akawa wanahitaji wafanye mazoezi pale kwenye ile dabi, sawa. Wale wakaletea nini? Uvurugu. Alafu sasa vyama vya michezo Tanzania havikumpeleka refari wala yule nini anasimamia mchezo, anasema kamishna michezo hajafika pale. Kwa hiyo wakaenda Yanga wao kama Yanga, sawa.
Lakini kabla hujafika
Simba kama Simba ilikuwa imeshapewa nini haki ndio asifike uwanjani.
au kwamba asifike uwanjani,
Lakini kabla hatujafika huko, anakwambia hivi, hizo zote kabla ya kufikia huko kwenye kuahirishwa kwa mchezo, Simba aliweka janja janja, alikuwa anajua kwamba atakula 7.
Janja janja haipo. Janja kama ipi? Janja janja ipo.
Janja kama ipi labda, yani janja janja ipi?
Sawa, itakuwa afanye mazoezi pale. Janja janja ikuwepo, sawa.
Yani mimi kabla ya mchezo sheria iko hivi, msikia, sheria iko hivi.
Simba kama Simba ni Bwana mdogo huyu bwana nimemwita mimi. Na soka la Tanzania kwamba iko hivi. Simba ni timu kubwa. Simba katika Afrika ni ya ngapi?
Ya 4.
Yanga ya ngapi?
Yanga hata kumbola ipo.
Sasa mimi naongea na huyu ajibu yule. Yaani naongea na huyu ajibu yule. Yanga ya ngapi?
Shida umekaa huko, kikaa karibu hapa ni rahisi kukujibu.
Huko mimi nakaa huku, mimi nakaa nyumbani kwangu, siwezi nikaenda ugenini.
Sasa mimi nimechukua uwanja huu wa katikati ni wa kwangu. Huu wa katikati huu ni wa kwangu.
Simba inaweza kaogopa mchezo?
Haiwezi kuogopa.
Hawezi kuogopa mchezo.
Sasa umesikia? Mimi ningependa kitu kimoja. Mimi ningeomba kitu kimoja. Wewe uje hapa. Sawa? Kwa sababu hapa nimenunua mimi. Mimi ndo mmiliki wa hili eneo la hapa. Hilo la Yanga, la Simba, ili huku la Yanga. Ila hapa ni pa kwangu.
Mpaka hapa unaogopa.
Kwamba
Wameogopa tarehe 8. Mpaka kusogea hapa wanaogopa. Ameogopa. Kaogopa.
15 basi njoo uwanjani. Tarehe 15 aje uwanjani.
Sawa, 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 tusikilizane. Twende tubishane kwa hoja, tubishane kwa hoja. Umesikia? Tubishane kwa hoja. Tubishane kwa hoja, tubishane kwa hoja. Blaza, na ukimsikia alivyozungumza, kazungumza kwamba sababu ambayo inayofanya wao wasiingie uwanjani, kaeleza kwamba wanahitaji bodi ya ligi iweze kufanya kujitoa.
Tamko gani?
Kwa sababu anadai maelezo yake kwamba klabu ya Simba ilileta janja janja. Sasa mimi nilikuwa nataka mumjibu kuhusiana na klabu ya Simba kuleta janja janja na kusababisha huu mchezo kuingia kwenye hizi.
Yaani Simba hajaleta janja janja yote kwa sababu yuko kisheria, kwa sababu ukiangalia kwenye sheria, kwenye kanuni ya mpira inasemaje? Sheria namba sijui namba ngapi ile inasema kwamba timu pinzani inabidi ifike kwenye uwanja kwa muda ambao, yani kwa muda ambao itafanya mechi siku ya pili yake, kwa muda ule ule ifanye mazoezi na timu inabidi ifanye mazoezi kwa muda ule ambao itafanya mechi itachezeka. Simba alifika saa 1 uwanjani ili afanyeje? Simba alifika saa 1. Simba alifika saa 1 afanyeje? Apashe aingie uwanjani. Yanga anazuia ili iweje? Izuie na aleta mabango uwanjani ili. Kwani Simba aleta action yote? Ndio maana Simba, umesikia bro, ndio maana Simba alivyozuilia ile mechi kwamba asiingie uwanjani. Simba akareact kwamba akaondoka. Sio bodi ya ligi, Simba
Sawa. Sawa, tusikilize. Msikilize.
Sisi hatujakimbia mechi.
Sawa.
Naomba hatujakimbia mechi. Tarehe 15 mje uwanjani.
Haya, tumsikilize. Ngoja tusikilize swali lako.
Nakuuliza kitu kimoja. Unaamini na una imani kwamba mazoezi ya Simba ya dakika 30 yanaweza kuvuruga mechi isifanyike kabisa? Ina maana
Iko hivi. Wewe tarehe 15 unataka kuleta timu, njoo uwanjani uone timu Simba ipoje.
Kanuni haikupi mandate ya wewe kuahirisha mechi. Kanuni inasema kama hautofanya mazoezi yule aliyokuzuia aadhibiwe, lakini wewe uingize timu, na ukishaingiza timu upeleke malalamiko yako ngazi husika kwamba wamekunyima uwanja wa kufanyia mazoezi.
Sasa ilikuwa hivi, umesikia? Yanga ameleta bondia uwanjani. Bodi mabale ni mabangsa. Kwa sisi anaingiaje uwanjani? Kama Yanga anajiamini tarehe 15 si mechi iko live, aje uwanjani. Si hatuogopi.
Hatuna sababu ya kurudia mechi.
Sawa.
Hatuna sababu ya kurudi. Ili kanuni hazikupi wewe nafasi ya kuahirisha mechi.
Umesikia? Ndio maana bodi ya ligi inasemaje? Bodi ya ligi imesema kama haya atakayekuja uwanjani, asiyekuja uwanjani hiyo siku hiyo ndio hiyo. Atakayekuja uwanjani kama Simba atakuja uwanjani, Simba akija uwanjani, Yanga asipokuja anapewa pointi 3 Simba. Yanga kama anajiamini aje uwanjani mechi ipigwe.
Sawa. Mimi nina swali moja.
Wewe twende na swali lako.
Mimi nina swali moja. Sawa, tumeshagundua kila mmoja anavutia upande wake. Yaani hakuna namna ambavyo Simba atakubali kwamba ana makosa, wala hakuna namna ambavyo Yanga atakubali ana makosa. Swali langu mimi ni moja, kwa maslahi ya soka la Tanzania. Bodi ya ligi wamepanga mchezo tarehe 15. Endapo timu ya Yanga au mchezo hautokuwepo, unadhani athari gani zitatokea kwenye mchezo, kwenye ligi ya Tanzania? Hilo ndio swali langu.
Yaani athari tayari zilishatokea. Wao walivyoahirisha ile mechi pale tayari athari zilishatokea. Kuna watu walishatoka Mbeya, walishatoka Mwanza, wamelipa viingilio, wengine mpaka maafa pale. Kwa hiyo tayari athari zilishatokea. Hii hapa nyingine, hii hakuna athari aina yote ambayo inaweza ikatokea kwa sababu Yanga mpaka sasa hawakutangaza mechi aina yoyote. Kwa hiyo wao watakaochukua jukumu la kuitangaza mechi ichezwe, haya, lakini mpaka sasa hakuna madhara ya aina yoyote, madhara yalishatokea tayari.
Yaani kujibu swali lako na
Kwamba tayari wameshaathirika.
Yanga watu walishaathirika, wengine walishapoteza wazazi, ndio hivyo.
Kwa maana hiyo ligi haitaisha kwa maana hiyo. Kwa sababu ligi haiwezi kaishi watu wengine wana
Ligi wenye mamlaka wataamua wao sasa. Yanga ashasema sichezi ngo. Sasa wao wataangalia kama kuna kanuni watakazoamua kuchukua. Yanga tuko tayari
mimi kwa hiyo ngoja nijibu. Endapo Yanga wasipopeleka timu kweli tarehe 15, tusipopeleka timu, athari zake zitakuwa kubwa maradufu kuliko tunavyofikiria sisi. Zitakuwa kubwa kubwa kuliko viongozi wa TFF, bodi ya ligi, viongozi wa Yanga na wa Simba. Kama wasipokaa hizi siku mbili tatu zilizobaki, athari yake nyinyi mtashangaa dunia. Itakuwa ni kubwa na ya aibu itakayotokea. Ndio hilo tu mimi nakwambia.
Alafu kingine, ndugu mtangazaji, hii nguvu kubwa wanayoitumia bodi ya ligi kulazimisha mechi ya tarehe 15, walishindwaje kuitumia tarehe 8?
Bodi ya ligi haijaforce.
Hii nguvu kubwa wanayotaka kuitumia hiyo ya kucheza dabi tarehe 15, kwa nini wasingetumia tarehe 8? Ndio maana nakwambia hivi, yani Simba, bodi ya ligi, TFF wote mimi naweza kusema ni wahuni.
kwamba wangepush. Okay.
Huu ni uhuni wanaotuletea kwenye mpira, kwa sababu kanuni ziko wazi na ndio zinazotuongoza.
kwa sababu kanuni zipo.
Si umenielewa? Wao wamekaa pale, na maana wao wako juu ya sheria au wao wamekaa pale kama kutuongoza, kusimamia hizo sheria?
Mbabe.
Madai ni kwamba hata Simba nao walifuata kanuni na bodi ya ligi walifuata kanuni, kwa sababu
Kanuni, okay. Kanuni ya kuahirisha mechi inazungumzaje?
kanuni
Hakuna kwenye kanuni zote, hakuna kanuni hiyo.
iko moja moja.
Hebu mpe yule anijibu, yule anajifanya ile. Kanuni ya kuahirisha mechi inazungumzaje?
Kanuni ya kuahirisha mechi ilikuwa hivi. Hivi wewe nikutolee mfano. Unaenda
Mifano sasa sio kanuni inayosema.
Mimi nataka jibu, sitaki maelezo.
Tunataka kanuni iliyokupa wewe mamlaka ya kuahirisha mechi.
nataka nikutolee mfano, yani nataka nikutolee mfano, umesikia? Nikutolee mfano, umeelewa? Hivi wewe unaweza ukaenda labda yani unabidi unapambana, unabidi uende sehemu ukapambane, sawa? Inabidi kwenye yani cha kwanza inabidi ukafika ukacheki ile place ilivyo, the way unafika uwanja the way ulivyo. Uangalie the way ulivyo nini, kuna 1 2 3 nini na nini. Simba alikuwa ni mgeni kwenye ile mechi, inabidi afike angalie uwanja ulivyo kwa Mkapa kupoje, apashe afanyeje?
Simba ule uwanja hujui.
Umeelewa?
Sawa.
Sio ni mgeni sasa, ndo angekuwa mwenyeji.
Sawa, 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 ngoja tumsikie.
Sio hivyo, Simba angekuwa mwenyeji angeenda kupambana.
Mambo vipi?
Sawa, sawa, ngoja tumsikie. Ngoja tumsikie.
Tunataka kanuni inayokupa wewe
Umeelewa?
Halo.
kuahirisha mechi.
Kanuni inasema hivi kwamba timu pinzani inabidi ifike kwenye mchezo, ikapashe kwenye mchezo kwenye muda ule ule ambao mechi itafanyaje, itaperform. Simba alifika saa 1.
Akataka apashe.
Barua TFF.
Imalizie sasa.
Saa moja hiyo hiyo. Saa moja hiyo hiyo Yanga analeta bodyguard.
Kanuni inaendelea, imalizie mpaka mwisho.
Yanga anafika analeta bodyguard wa nini?
Mpaka mwisho inasemaje?
Yanga analeta bodyguard wa nini?
Babaishaji bwana.
Yanga analeta bodyguard wa nini?
Hiyo kanuni isome mpaka mwisho.
Sisi sio nasikia mtangazaji, sisi sio babaishaji.
Hoja ya msingi,
Huyu hana hoja huyu.
Sio babaishaji ah. Kama leta tarehe 15 leta mechi.
Hatuchezi ng'o.
Leta timu uwanjani.
Sawa sawa.
Leta timu uwanjani kacheze.
Sawa sawa.
kuahirisha mechi kuna taratibu zake, sawa. Lakini bodi ya ligi tangia siku wanatumiwa barua hiyo, walituambia mechi iko pale pale. Asubuhi kuna kucha, tunaambiwa mechi iko pale pale. Ina maana watu wanaongezeka tu kukata tiketi, si ndio? Muda umekwenda mpaka saa 7, saa 8 unakuja kutuambia mechi imeahirishwa. Sasa hii mechi imeahirishwa kwa kanuni ipi?
Simba alifuata
Hii mechi imeahirishwa kwa kanuni ipi? Kwa sababu kuahirisha mechi nafikiri kuna masaa karibu masaa 72 kuahirisha mechi. Aiza kuna maafa. Sawa, haijalishi maafa ya aina gani, kuna moto, kuna vita, iwe ngumi, watu wanauana. Ndio sheria inasema kwamba una uwezo wa kuahirisha mechi. Hilo tukio kama ni vurugu ya kuzuiliwa kuto kufanya mazoezi ya mwisho yalitokea tarehe 7, si ndio? Na sidhani kama kulikuwa na fujo za maafa. Asubuhi yake kumekucha na tumeahirishwa, tumeambiwa mambo yako shwari na mechi iko pale pale. Sasa huyu bwana kilichomfanya asiingize timu uwanjani kwa sababu gani?
fika Benjamin Mkapa tarehe 8.
Sasa
Yaani ilitakiwa alete timu uwanjani.
Tarehe 7 jioni. Tarehe 7 jioni. Tarehe 7 jioni ulifika Benjamin Mkapa.
Kama kupigwa goli 8, apigwe goli zake 8, atoke hapo afuate utaratibu,
Ah, kaka. Ulifika Benjamin Mkapa tarehe 8 jioni.
apeleke malalamiko yake bodi ya ligi, then wataangalia nani mwenye makosa.
Tarehe 7 jioni Tarehe 7 jioni ulikuwa Benjamin Mkapa.
Nikuulize, Yanga amefanya makosa mangapi ya kuruka geti?
Si hata tarehe 7 jioni ulifika uwanjani.
sawa sawa, tusikize, sikize. Twende twende twende. Tunaenda taratibu.
Yanga amefanya makosa mangapi ya kuruka ukuta?
Ile mechi ungeshinda labda.
Amepewa faini.
Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu, tunaenda taratibu.
Leta mechi tarehe 8. Tarehe 7 jioni leta mechi.
Tunaenda taratibu, tunaenda taratibu.
Yanga
Sikia, sikia, tunaenda taratibu. Taratibu. Sawa? Tunaenda taratibu. Anasema, tunasema.
Sawa.
Tunasema, tunasema. Si ndio? Wakati anasema tumsikilize ili tuweze kuzungumza, ili tuweze kusikia. Sawa? Sawa, kwa hiyo ameongea fact ya msingi.
Sahihi.
Mimi narudi kwenu sasa mashabiki wa Simba. Sawa? Mimi nataka nije kwa upande wako. Sawa?
Asiondoke kwanza, asiondoke asikilize swali.
Usiondoke.
Kauliza jambo la msingi sana kwamba kama Simba alifanyiwa makosa tarehe 7 mpaka kufika tarehe 8 asubuhi, kwa nini mechi iahirishwe tarehe 8 mchana? Hiyo ndio pointi yake.
Fact ilikuwa ni
Nije kwenu. Kwa nini mechi iahirishwe tarehe 8 mchana?
Kwanza kabisa hapo sababu ya kuahirisha mechi, Simba alisema anataka sababu kwa nini wameleta mabaunsa nje ya uwanja kuzuia gari lisiingie uwanjani. Mara anaanza kusema kuna gari la BM limebeba wazee na mbuzi, sijui kuna gari dogo limewaleta mambo kibao.
Lakini ni kweli
Ah, sio kweli, ni maneno ya watu.
picha zilionyesha
Ah, BM ilikuwa kwenye ruti zake pale.
BM ina Mbagala, BM inaenda wapi?
Ilikuwa kwenye ruti za sasa hivi ruti za Mbagala mbona nyingi? Ruti za Mbagala zipo nyingi.
Kwamba
Sasa hivi kila basi la mkoani linaanzia Mbagala ndio linaingia Shekilango hapa Mbezi, eh?
ndio uwanja wa Taifa, ndio uwanja wa Taifa.
Ilipita pale ni picha tu zinasa lile basi ila
Okay, sawa sawa. Endelea.
Kwa hiyo kilichoendelea hapo ndio maana Simba waliandika barua yao ilieleza kwa nini wanataka sababu ya mabouncer, kwa nini wamezuia hiyo mechi. Na ndio maana walisema wanataka sababu ya msingi ndio ataweza kucheza.
Sasa leo mmeshapewa sababu ya msingi mpaka mkaamua kukubali mchezo wa tarehe 15.
Sasa sababu ya msingi haijatoka bado, ila kikubwa alisema mechi itapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo ndo
bodi ya ligi imetoa mechi tarehe.
Kwa
wamepanga tarehe nyingine. Sasa sababu bado hujapewa bado.
ikitokea tayari maanilia tena mabouncer tarehe 14 jioni, maana mnapaswa kufanya mazoezi tena tarehe 14 jioni. Ikitokea mabouncer wakawazuia tena kwenda uwanjani, kwa maana hiyo tarehe 15 tutapata mchezo.
Yeah. Wakileta tena mabouncer hatuchezi.
Hatuchezi.
Watatueleza mabouncer wa nini uwanjani?
Uwanjani.
Wana kazi zao huko wakalinde watu sijui nini wasio kuzuia uwanja.
Watu waende wakapate.
Kwa hiyo waache watu wafanye mazoezi fitness kwa ajili ya mechi ya mwisho.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo jinsi ambavyo wewe kwa mtazamo wako unadhani endapo mechi ya tarehe 15 isipokuwepo, ni athari gani ambazo zitatokea kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Kwanza athari zitatokea nyingi. Athari zitatokea nyingi.
Isitoshe huu mchezo ni mkubwa Afrika, ushajiwekea umaarufu. Ushaweka umaarufu mkubwa, wanafuatilia nchi mbalimbali. Kwa hiyo hata mechi iliyosha pia uliona Azam alitaja hasara alizopata kwa sababu alikuwa ashaanza kurusha matangazo ile mechi, ashafunga kamera uwanjani. Kwa hiyo na hii mechi ndio maana unaona sasa tunasema tunacheza, wanasema hatuchezi. Kwa hiyo hatujajua wamewekaje, ni 50 kwa 50, matangazo wanarusha au hawarushi, sasa hatujajua. Ila ukifuatilia
Maana Azam matangazo bado wanaendelea kupandisha ya dabi.
Azam naona anaendelea kuonyesha, ila pia hao wazee wa pembeni wa Yanga hao ndio wanataka walete mambo mengi. Mara tunataka hiyo nani inayorusha matangazo media ituelezee sijui nini, mambo kibao. Ila kiufupi mechi ipo tarehe 15, tunaomba walete timu na
Walete timu.
Naomba nimflash
tuambiwe
Sawa, ngoja nirudi kwako.
kwenye swala la matangazo. Nafikiri jana uongozi wetu umetoa taarifa na umempiga marufuku huyo Azam asitoe matangazo, kwa sababu mamlaka yote tunayo wananchi ambao hatuchezi ng'oo, si umenielewa? Yani sijui, yani mpaka yani sijui niongeeje yani.
Sawa, mimi nina swali
Alafu tunarudi pale pale wanaposema kwamba mabouncer walizuia kuingia uwanjani, walikuta geti lilikuwa limefunguliwa au lilikuwa limefungwa? Na mshika funguo wa ile geti za uwanja wa Taifa ni nani? Alikuwa ni Yanga au meneja wa uwanja? Na kama kulikuwa na vurugu, askari walikuwepo pale, walimkamata nani ambaye alikuwa anaanzisha vurugu pale? Kama kulikuwa na vurugu pale.
Yanga leta janja janja.
Ndio maana nasema hivi, hizi zote ni janja janja, na hizi janja janja kazileta mtani, si umenielewa?
15
Nane kweli zilikuwa zinamuhusu.
ya hao wanaogopa.
kwamba anakula chuma nane.
Nane alikuwa anakula bila wasiwasi yoyote, ila kutokana na hali yake ilivyokuwa. Camara yuko hoi, Chemaloni alikuwa yuko hoi. Hebu wewe niambie pale kulikuwa na beki gani pale?
Taarifa gani zilikuwa zinasema taarifa
Sawa.
Kwa hiyo janja janja wametuletea, mwisho wa siku ndo wanatuharibia mpira.
gani zilikuwa zinasema Chameleone kwa wewe?
Sawa, mimi nataka
Sasa bodi ya ligi kama bodi ya ligi hawataki kuendeshwa na janja janja, itakiwa wasimamie kanuni na sheria.
sawa, kwa makosa yamefanyika tayari bodi ya ligi, na mimi na wewe tunakubaliana ni kwamba hizi timu mbili Simba na Yanga zimekuwa zikileta janja janja hivyo, na mambo yalikuwa yakifunikwa na maisha yanaendelea. Hauoni kuna haja kwa ajili ya kunusuru mchezo wetu wa Tanzania au ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu hakuna ligi inayoisha timu nyingine 32, nyingine wamecheza 30, nyingine 20 na ngapi, lazima wote wawe wa mchezo sawa. Kwenye kunusuru mchezo, huoni kuna haja ya mchezo huu kuchezwa alafu bodi ya ligi pamoja na viongozi wa TFF wafanyiwe mabadiliko?
Ndio maana nazungumza kwenye swala la kunusuru mpira wetu, bodi ya ligi TFF wajitathmini, na ndio maana ametokea mwananchi kuja kuunyosha mpira wetu. Sheria, kanuni zifuatwe. Pasipo kufuata hivyo hakuna tena mpira. Nafikiri maneno yatakuwa yanajirudia rudia, kutakuwa hakuna tena mpira pasipo kufuata kanuni, pasipo kufuata sheria, kwa sababu sheria, kanuni zimewekwa kwa sababu ya kutuongoza. Hata huyo bodi ya ligi au huyo TFF yuko pale kwa sababu ya kuongozwa na sheria na kanuni, sio kuzivunja. Kwa maana anachotaka kuifanya yeye, na maana yuko juu ya sheria sasa, si ndio maana yake?
Aliyebu mpira ni TFF.
Si ndio maana yake? Ina maana yuko juu ya sheria au yeye yuko chini ya sheria?
Kila mtu anaongozwa na
Sasa kama yupo chini ya sheria, kwa nini asiifuate sheria? Tumemweka pale madarakani kwa sababu ya kusimamia. Bwana wewe ulifanya hili ni kosa. Kwa nini umemzuia mwenzio kufanya mazoezi ya mwisho? Adhabu yako ni hapa. Lakini wakati huo mechi ishafanyaje? Ishachezwa. Lakini sio kuja kuingia kwenye jenja za watu, za wauni wauni tu.
kwa maana hiyo
Sisi hatuchezi. Na wewe umekuja kusimamia tena hapo hapo. Uone kama uhuni huu? Mimi nafikiri ya kwangu mimi nitakuwa nimemaliza.
sawa, mimi bado hamna hapo hapo nina swali hapo.
Kwa sababu hapa tutakuwa tunaongea tunarudia yale yale.
Sawa, hapo mimi nina maswali tofauti na dabi, tofauti na masuala mazima ya dabi.
Ndio.
Tumeona sasa hivi kukiwa kuna matukio kama haya zinahusishwa sana serikali, kwa maana kuna namna moja au nyingine, kuna maamuzi ya serikali yamekuwa ikiingilia kwenye masuala ya michezo. Kwa upande wako tumekuwa tumeona mara nyingi sana matukio kadha nyuma ambayo yamekuwa yakihusisha serikali.
Kama lipi?
Mfano mzuri issue ya hii dabi kuahirishwa, kuna namna ambavyo watu wanadai kwamba kuna uwezekano viongozi wa serikali wakazungumza na viongozi wa Yanga au viongozi wa Simba au viongozi wa TFF, dabi ikachezwa. Swali langu ni moja tu, tuachane na masuala ya dabi kuchezwa au kuto kuchezwa. Namna ambavyo serikali inajihusisha kwenye mpira ni sahihi?
Serikali kujihusisha kwenye masuala ya mpira sio sahihi. Nafikiri sheria yenyewe inajieleza kwamba mpira utabakia kama mpira, serikali watabaki na majukumu ya serikali. Sawa. Ila sasa kama wanahitaji mpira wetu ufungiwe, Nafikiri serikali itakapoingia swala, nafikiri zoezi tujiandae kisaikolojia. Sawa bwana, tujiandae kisaikolojia. Lakini sisi kama sisi hatuchezi ng'o.
Sawa, namalizia swali jingine la mwisho kwako kisha nihamie kwa ndugu zangu wa Simba. Wananchi, jana tumesikia kauli kutoka kwa baadhi ya wazee pamoja na viongozi wa chama wa Yanga, viongozi wa matawi ya Yanga wanadai kwamba Azam haruhusiwi kufanya promotion ya matangazo kwa kutumia logo yake. Swali langu mimi ni moja. Je, hauoni kama ni mnamkosea kwa sababu yeye ndiye anayemiliki haki ya matangazo ya mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara?
Sasa kama yeye anatangaza hiyo mechi na mwenyewe muhusika ameshasema achezi, unatangaza anaenda kucheza nani?
Kwa sababu unazungumza hivyo, yeye yuko kwenye mamlaka ya bodi ya ligi, anafuata ratiba ambayo imetolewa na bodi ya ligi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ndio maana anafanya promotion. Kwa uelewa wangu mimi kwamba Azam anafanya promotion kwa sababu ratiba iliyotoka inamwambia tarehe 15 kutakuwa kuna mchezo. So issue ya masuala ya ninyi kugombana kufanya nini kwa upande wake haimuhusu. Je, kwa mawazo yako wewe ni sahihi au sio sahihi?
Anachokifanya mimi naweza nikasema bado sio hii. Alafu kwanza vile vile na crash kauli yako ya kusema kwamba wanagombana. Hamna anagombana. Watu wapo katika kutetea sheria au kanuni.
Maana haya sasa ni malumbano.
Si umenielewa?
Maana huyu anasema mnacheza, huyu anasema mchezi, vitisho vinakuwepo tena ndani.
Sawa. Sawa. Lakini yote kwa yote bado hana mamlaka, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshakwambia mimi kitu sikihitaji. Sasa wewe unalazimisha kufanya matangazo. Hayo matangazo sawa, sijakataa.
Lakini yeye ndo mdhamini.
Bodi ya ligi
Mimi nimeshasema siendi kucheza.
Azam Media
Wewe unatangaza matangazo, ni nani anaenda kucheza? Au uone kama atakuatia watu hasara? Kwa sababu ni kuendelea kuwatia watu hasara.
Azam Media
Au naye ni kivuli ya bodi ya ligi na TFF.
Yule haihusiani.
naomba niulize
Sasa kama haihusiani, yeye takiwa msikilize,
Na hasara alishapata tarehe 8.
yeye takiwa msikilize mwenyeji, kwa sababu mwenyeji ndio mwenye kuratibu kila kitu. Alafu ndo anapelekewa. Sawa bwana. Bwana tangaza hii, mkata tiketi bwana, tunatangaza matawi ya kuuzia tiketi itakopo hili hili na hili. Hivyo sasa wewe huwezi ukatangaza tu wakati mimi mwenyewe bado sijakupa utaratibu wa kutangaza. Anatangaza uwanja anajua upi? Kama yeye anatangaza mechi ipo na Yanga kishakwambia ucheze, au unatangaza uwanja unaenda kutumia uwanja gani?
Yeye anasema kwa mujibu wa taarifa iliyokuwa nao mwanzo, uwanja ni Benjamin Mkapa ulioandikwa kwenye ratiba.
Ile ya kwanza tayari imeshaahirishwa.
Na ratiba ya sasa hivi imeandika ni saa 11.
Sawa. Sasa sawa, wao wamepanga, lakini bado uwanja wenyewe haueleweki ni uwanja upi. Na mimi mwenyeji mwenyewe nimeshakwambia mimi sichezi hiyo kitu.
Kwa nini ucheze?
Kwa maana hiyo Azam anakosea.
Bado anakosea. Yeye takiwa msikilize Yanga.
Sawa, ulisema una swali kwenye hili. Muulize swali ambalo unataka kuuliza.
Nataka niulize swali kwamba ye Azam Media, umesema Azam Media hana mamlaka kutangaza matangazo hayo. Je, Azam Media ni nani kwako? Yaani ni nani katika hii bodi? Nakuuliza wewe.
Kweli Azam ni mdhamini wa matangazo. Sawa bwana. Lakini si anapewa utaratibu au yeye anakurupuka tu kutangaza? Si kuna taratibu anapewa?
Ndio anapewa.
Bwana, kuna 1 2 3. Yeye ndo anatakiwa ngema majukumu ya kutangaza. Kutoka kwenye vilabu, kwa mfano kama hii mechi muhusika ni mimi.
Ndio.
Sawa? Mechi muhusika ni mimi. Bwana, mechi ipo, nachezea uwanja labda Amani au nachezea Mwanza. Kwa bwana wewe tangaza uwanja unatumika Mwanza, viingilio kitakopo hiki hiki na hiki, muuza tiketi atakopo huyu huyu, na matawi ni haya haya ya kuuzia tiketi. Kwa hiyo ndo anaingia katika.
Azam yeye huwa anafanya promotion ya mechi kwamba kwenye TV, kuonyeshwa kwenye TV. Sio masuala ya vituo sio nini. Yeye hivyo adili navyo. Yeye anadili na mechi kwamba nitaonyesha watu wanunue vingamuzi wafanye kitu.
Sasa kama anatangaza watu kununua vingamuzi hilo sawa. Kama anatangaza watu waendelee kununua vingamuzi sawa, lakini sio kutangaza masuala ya dabi. Dabi tumeshakwambia hatuchezi ng'o. Wewe unaenda kuitangaza mechi. Mechi nani anaenda kucheza?
Mtani naye ana promote mechi.
Hata apromoti.
Ndio maana hivi bodi ya ligi
Lakini kama yeye ni mwenyeji sawa, promote.
naomba nikwambie mtangazaji. Bodi ya ligi kamfuata Azam. Bwana Azam we, mechi ni tarehe 15 muda fulani muda fulani. Basi ameshamaliza. Azam yeye kazi yake ni kufanyaje? Ni kutoa matangazo kwamba bwana mechi ipo tarehe 15 saa 11 jioni basi. Yeye ndio mwisho wa habari, hana taarifa.
Kwako hiyo imekaje? Kwamba Azam kutangaza mechi kutangaza mechi na ingali wananchi mmesema mcheze.
Mimi bwana
Aha. Hii kwanza imekaa vibaya. Halafu kinachofuatia Hii sasa hivi imekuwa ni debate. Yaani wanatufanyia kama debate. Debate ni kitu ambacho tunabishana, afu mwisho wa siku wahusika wakuu ndo wanatolea majibu. Hili swala wanalo bodi ya ligi na TFF. Sisi Simba, Yanga, si watazamaji, wanachama, sijui wa nini, sisi wanatuonea bure. Kikubwa nirudi nyuma kidogo, mtani aliandika barua yake ambaye anamzungumzia Simba. Yeye atashindwa kuingiza timu uwanjani kwa sababu kuna mabaunsa ambao anaamini wale ni wa Yanga. Sawa eh? Na wameletwa pale kwa ajili ya kuwazuia wasifanye mambo yao, lakini kwa kupitia bodi ya ligi na TFF hawawezi kuingiza timu wao kucheza mchezo ule wa dabi mpaka watoe ufafanuzi wa wale watu. Nafikiri masikio ya wengi wa Tanzania tulikuwa tunasubiri ufafanuzi wa wale watu wameletwa na kina nani na wale watu ni wana kina nani. Lakini mpaka leo hii bado kidogo imekuwa kigugumizi. Alafu leo natutangazia mechi tarehe 15 mwezi wa 6. Hii kidogo ina kipingamizi. Ya hii haiko sawa. Lakini swala la Azam kupromoti kutoa matangazo iko sahihi, kwa sababu yeye ndio kazi yake matangazo. Naye ndio jukumu lake. Naye kwanza ukiangalia ni mdhamini wa ligi ile. Kwa hiyo tayari maana kuitangaza yeye maana yake bado naye anaitetea pesa yake iendelee, kwa sababu unapozungumzia Azam Media unazungumzia sasa hivi Afrika nzima. Sio Afrika Mashariki na Kati. Unazungumzia Afrika nzima. Kwa nini Afrika nzima? Vikipeperusha bendera ya vilabu viwili hivi ambavyo venye kelele kelele, ambaye Simba na Yanga. Leo hii tumeona miaka iliyopita miwili iliyopita tuliwaona Yanga wamecheza hatua ya fainali, bwana, kupitia shirikisho. Azam ikiturushia matangazo popote walipo Yanga, Azam yuko nyuma. Na upande wa pili napo mwaka huu nao wamecheza mashindano haya ya shirikisho tukirushiwa matangazo na bwana Azam, Simba wako mbele, Yanga, Azam iko nyuma. Mpaka tunaona hatua ipoishia ya ligi yetu ya shirikisho tumeona hawajajiweka nyuma. Lakini kwamba hili swala ambalo la kuhusu ligi, ukizungumzia bwana Yanga, Yanga imechi hatuweza kuicheza kwa sababu ukisoma logo yake pale inasoma daima mbele, nyuma yeye mwiko.
Kwamba wakisema wamesema.
Wakisema amesema daima mbele, nyuma yeye mwiko. Kwa maana ile mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 yeye kashaimaliza tena, imeshaisha. Kwa maana ndo anayojia hiyo mechi dabi unayosema ya tarehe 15. Je, hiyo mechi ya kombe la Azam hii CRDB au kwa sababu tunafahamu tuna mechi sisi siku zijazo na vilabu vingine ambaye sio Simba tena. Bwana, katika ligi ya Azam hapa CRDB tunashirikiana sisi na Singida ambaye tuitegemea mtani atajikongoja pale ili kuwatoa watu machungu kwa hamu watu walikuwa wanaisubiri. Yaani ile samani kidogo ndugu mtazamaji, ilikuwa sio nafasi yako. Niache kidogo nimemweleke bwana, mbona ni maraha? Kwa sababu macho ya Watanzania wengi na Afrika Mashariki na Afrika nzima. Baada ya tarehe 8 mwezi wa 3 kukwepana, tulitegemea fainali kombe la CRDB iwe isiwe tukutana. Mimi nilikuwa na hamu sana.
Kwa hiyo wewe unamtaka mtani.
Mimi mtani namtaka leo kesho.
Sasa kwa nini tarehe 15 huendi?
Sababu ndio hiyo kwamba hii swala hili TFF na bodi ya ligi ndio wanatuchelewesha. Kwa sababu narudi tena nyuma. Barua Yanga Afrika nakwambia tumekosa imani na bodi ya ligi. Unanielewa?
Sasa bodi ya ligi
Kwa kitendo ambacho samani kidogo. Kwa kitendo ambacho kilichofanyika na kilichojitokeza, tumekosa imani na bodi ya ligi.
inapigika,
Ili sisi tucheze dabi hiyo, tunatakiwa baadhi ya watu bodi ya ligi na kupitia TFF wajiuzulu.
Sasa kinachotokea ni kwamba hamkutaja majina, lakini kuna baadhi ya viongozi wameanza kujiuzuru.
Ndio. Ndio.
Hamuoni kama tayari ni wakati sahihi?
Hiyo sio kweli. Hiyo bado hajatangaza.
Tayari
Kaka.
ametangaza kiongozi mmoja anaitwa
Yule kwa Union kule kishapigwa timu.
Hiyo janja janja kaka, nisikilize kwa makini.
Mkataba wake ushaisha.
Hiyo ni janja tano ndanganya toto. Nafikiri siku zilizopita nyuma, bwana, bodi ya ligi na TFF iliwaita viongozi wakuu wa Simba na Yanga. Waende wakazungumza uwanja wa Taifa pale. Je, kaka wewe na serikali, kwa mtazamo wako kuna jambo to uliambiwa likaingia akilini?
na viongozi wa serikali.
Ilikuwa kama hitimisho, ilikuwa itakiwa itokee pale. Bwana, kwa mujibu. Ndio maana namaliza form 6 ambayo aende kwa mujibu jeshini. Hiyo ni taratibu ambayo imepangwa. Kwa mujibu, utake utaenda, usitake utaenda. Kwa hiyo ilipaswa Kwa kile kikao kilichokaa Kinyemela Boy, sio tuletee majibu ambayo yenye kueleweka, lakini majibu yao wenyewe bado wamepingana. Mwisho wa siku ikija kauli si hatuchezi. Na wazee wakiingilia kati wakasema endapo rais au mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africa ukiingiza Young Africa uwanjani, basi wewe usirudi pale mjengoni.
Aachie timu.
Achie timu aende anapopajua. Utajua kwamba yule
Kwani timu ya Yanga inaongozwa na nani?
Wananchi
si wananchi. Lakini hatuwezi wananchi wote tukakutana pale kwenye jengo lile pale la Jangwani, hatutoenea.
tena wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio maana tumetengeneza utaratibu kaka. Ndio maana unaona hata TFF bodi ya ligi kuna katiba kaka. Na katiba sio inatumika Tanzania tu. Katiba ya soka inatumika kote. Sawa, ndio maana sisi huku Tanzania kuna TFF, maana yake Tanzania Football Federation. Ukienda Uganda kuna UFA. Ukienda sijui kuna, nafikiri tunaona kaka. Umenielewa eh? Ndio maana kila kitu, lakini taratibu ni zile zile. Kama nazungumza kipengele cha tarehe 17 kinasema kwamba endapo mtu ataegomea ile mechi, kuna taratibu zipo zitachukuliwa za kisheria. Yanga au Simba washapigwa faini sana kupitia na taratibu kama hizo, lakini mechi wanacheza. Na niliomba kama unanisikia bodi ya ligi na TFF kwenye kupitia kipengele hicho wasiweke milioni 5. Ikiwezekana waweke hata bilioni 1.
1 billion.
1 bilioni.
Ah baba, nyewe mnaingiaga huko.
Kaka, tunajiamini na lengo tufanye hivi ili tuliendeleze soka letu mbele kaka.
Kwa watu wanapaswa kuweka bilioni 1 adhabu.
Tunaambiwa ligi bilioni 1 sio milioni 4. Kwa sababu ukisema milioni 4 watu watachanga changa donation italipwa na mtu ushindi anapewa.
Bukubuku tuchanga sokoni na sasa hivi.
Umeelewa? Inatakiwa iweke B moja. Na maana mtu imuume. Imuume.
Hizi adhabu ambazo wanatoa ni ndogo.
Ni ndogo.
Ndogo sana, ndogo sana.
Ni ndogo, ndio maana mtu anaamua kupitia anavyojua mwenyewe.
Lakini unavyosema bilioni 1 na ukumbuke kwamba kuna timu nyingine za chini nazo huwa zinaingia kwenye makosa kama haya.
Kaka, mimi nikuzungumzie kwenye uhalisia kabisa.
Zitajua zenyewe.
Unajua tunapozungumzia vilabu vya Simba na Yanga au tunapozungumzia ligi yetu ya Tanzania, tunazungumzia vilabu vitatu tu. Tena tunazungumzia viwili, sio vitatu tena. Tukizungumzia vitatu kidogo kidogo, Singida naye kidogo anakuja katika mwinuko. Lakini tulikuwa tunamtegemea, nisikilize kaka, nisikilize kaka.
Baba, Azam unamtoa?
Azam alikuja kwa moto. Ukizungumzia mna klabu tajiri kwa hapa Tanzania kama Azam au kwa Afrika Mashariki kama Azam, lakini Azam anatuyausha kwenye soka kaka.
Afrika Mashariki.
Na tulitegemea sisi asilimia kubwa Azam anavyokuja atatuletea mapinduzi makubwa kaka.
Tatizo wale waendi kwa
Lakini leo hii Azam ipo hii, unaweza kushangaa timu ile pale inashindwa kugombea kucheza hata kombe la shirikisho hata hatua kubwa.
wale Azam tatizo hawaendi kwa mganga.
Sio kweli. Azam ana kila kitu. Ukiangalia katika klabu bora hapa Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, Azam huwezi kuiacha kaka. Azam katika usafiri anaotumia inaweza kalipa hata wachezaji wa Yanga hata 15 au timu nzima ile. Azam kwa usafiri anaotumia kaka. Tofauti na vilabu vyetu tunatumia Maskani ya Marco Polo, hichi hizi. Lakini hao wanatuzingua, ndio maana tumewatoa kidogo kwa sababu tunaona wako serious na ile soka yetu ya Tanzania.
Kwa Azam wewe muhesabii kabisa.
Simuhesabii. Hayuko serious. Akiamua anaweza. Akiamua anaweza. Na ndio maana nirudi nyuma. Muona mwekezaji Dangote. Dangote wakati anaingia hapa aliwekeza, aliwapa kipaumbele sana ngozi nyeusi. Watu walikuwa wanapenda magari kiolela olela. Wewe dereva sio dereva, mtu kaingia kule akakupa nani, unapewa chuma, unaenda unaipindusha huko, mwisho wa siku mazingira kama yanatakiwa pale ili Azam isonge fronti. Pale alete watu wa kazi baba. Pale watu yani kuanzia benchi ya ufundi lote na watu ambao waendeshaji wa ile timu waje watu wa kweli. Sio leo wamchukue sio nani, sio wamchukue nani, wamchukue nani wamlete pale. Sio kweli. Wale wana chembe chembe za vilabu vyao vya Simba na Yanga.
Ah, okay. Kumbe mule ndani kuna watu wa Simba na Yanga.
Kibao hilo bila kuficha kaka. Bila kuficha. Na ndio maana tunazungumzia soka design. Ndio maana tunaambiwa, mimi nashangaa tunaambiwa ligi yetu Afrika sio ya 4 au sio ya 3. Unajua huwa anaumiza akili sana.
Kuna vigezo, vipo vinawekwa wazi.
Kwa vigezo gani? Mbona vigezo vingine vimewekwa wazi?
Hizo pointi ambazo zinakusanywa
Kaka, nisikilize bwana. Unapozungumzia vilabu vyetu vikubwa, ni vilabu vikubwa. Kwa sasa hivi tumeshapita kisoka. Sio tuone kama vile Yanga wanamuuza nani Aziz Ki, wanampeleka Wydad, wanamlipa milioni 100 sio na milioni 100, milioni 100 na something pale. Vilabu vya Simba na Yanga vinao uwezo wa kulipa zaidi ya pesa hiyo kaka. Kwa sababu mpira sasa hivi biashara. Na ili tupate kombe la Afrika mojawapo, nataka sisi tuingie katika ushindani wa design kama hiyo. Sio tuuze, tununue.
tununue. Sasa kwa hizi mbilinge mbilinge za ndani ya ligi tutaweza?
Uwezekano upo, uwezekano upo. Unajua nyumba yote inajengwa mama na baba. Kama mama utakuwa huko serious pamoja na baba, uweze kutengeneza familia bora shehe. Na ndio maana hapa ni muhimili mkubwa, manake bodi ya ligi na TFF ndio wenye mamlaka kubwa. Kama watakuwa serious, hakika kaka, hii ligi yetu tutafika mbali sana, tutaitangaza sana.
Na mama yetu mpendwa mama Dr. Samia Suluhu tutamtangaza sana, kwa sababu mama kwanza ana moyo, mama ana imani, mama anapenda kustimulate kutufanya sisi tufikie ile tija ambayo inayotakiwa. Ndio maana mama anashangaa mechi moja ananunua milioni 10, milioni 15, milioni 20, ila ana stimulate, anatia motisha. Tusiwe kila siku watu wa nyuma tu. Kwa hiyo nataka mama tusimwangushe. Ila hapa tuiangalie bodi ya ligi na TFF.
Sawa sawa. Bwana, nimemsikia vizuri sana wewe. Naona wewe uko peke yako, ina maana huna msaada. Uko na ndugu zako. Swali langu, Blaza ameongea vitu vingi sana, lakini moja ya jambo la msingi ambalo amelizungumza ambalo naamini hata wewe limekuuma ni kuhusiana na timu za Tanzania kushindwa kupata kombe la Afrika.
Anaongea sana.
Wewe umefika fainali moja nzuri sana ambayo ni ya hivi karibuni. Wewe unadhani ni kipi tukifanye ili matakwa ambayo ameyazungumza Blaza tuweze kufanikiwa kupata makombe ya Afrika?
Kwanza kuhusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Cha kwanza tuanze tunarudi nyuma kwenye issue ya uwekezaji. Uwekezaji wa Simba na Yanga bado ulikuwa niko down sana, uko chini. Huwezi ukalinganisha uwekezaji wa labda mfano sisi tuliingia fainali na Raja na nini na Wydad na Berkane. Uwekezaji wa Berkane na wa Simba ni vitu viwili tofauti. Cha kwanza Simba na Yanga inabidi tuongeze uwekezaji. Umeona? Ukishaongeza kwenye uwekezaji ndio cha kwanza. Simba akaingia fainali mara ya kwanza toka labda ni 1990 na kitu huko. Wengine hatukuwa hatujazaliwa kabisa. Umeona? Ndio kaingia fainali juzi. Uwekezaji wa Simba sasa hivi aliyowekeza katika klabu ya Simba ni mkubwa. Mo Dewji kawekeza pesa nyingi kwenye kwanza usajili, mishahara ya wachezaji, posho za wachezaji, kawekeza pesa ndefu. Ndio maana unaona klabu wachezaji wenyewe wao kama wachezaji wamejituma mpaka kufikia nini? Fainali. Mo Dewji au GS na sitaki kuitenga timu. Mo Dewji, GSM, labda Bakhresa mwakani akiwekeza uwekezaji pesa ndefu, labda mfano Simba, Yanga na Azam, tunaweza tukashuhudia kitu kingine tena mwakani, tena tukashuhudia kitu kingine. Tunaweza tukamshuhudia labda Azam tukamwona labda nusu finali, robo finali shirikisho atacheza. Simba na Yanga labda tukamkuta nusu finali, finali. Ni kitu hicho ambacho kitakuwa ni cha kawaida. Na Simba na Yanga mwaka huu tunashuhudia hizi klabu mbili, moja Simba Yanga na Simba Yanga klabu tatu na Azam. Tukashuhudia kuanzia robo finali, kuanzia kombe la shirikisho na klabu Afrika hii. Klabu bingwa. Tukashuhudia timu tatu zikifika kuanzia robo finali. Kwa sababu uwekezaji wao, najua Simba na Yanga lazima Simba Yanga na uwekezaji utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo labda cha kwanza hizi mabosi wetu waongeze uwekezaji.
Aweke pesa hivi pale Simba pale, ili wewe uweze kuleta kombe la Afrika, wakupe mchezaji gani?
Kipesa. Wachezaji tulionao kwanza wanajitosha kwanza pale Kaeli Mpanzu. Najua sasa labda Simba watuongezee wachezaji tu wawili. Watuongezee huku Fei hapa, tuongezee Pacome hapa. Mechi itakuwa imeshaisha, tunachukua
Kwamba wewe bwana, wewe unataka ili ulete kombe la Afrika unahitaji Pacome na Feisal.
na Feisali basi pale tumefika.
Sawa. Blaza, wewe ili mwananchi atuletee kombe la Afrika hapa Tanzania, wewe wakupe mchezaji gani unamuhitaji wapi?
Ndio. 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 Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye unaamini au wapi wachezaji gani ambao unaamini hawa wanaweza kusaidia wewe kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania?
Sawa, ni swali zuri na mimi kwa sababu na soka na mwana michezo na naitakia vilabu vyetu mambo mema sana. Tunapozungumzia mchezaji gani aje, kwanza lazima tuna kikosi ambacho imara. Sasa hivi hatupo zana ambazo za kusema cha kuvunja kikosi, ni kuangalia mapungufu ya kikosi. Wachezaji wapo Afrika kaka, ila isipokuwa stimulation, watu wanataka pesa. Umeona Wydad leo walimngoa Yanga pale Mayele. Nani hawa? Hawa Piramidi walimngoa Mayele pale Yanga Afrika. Ni sababu dogo tu kwamba alikuwa upo uwezekano Yanga angeendelea na Mayele, angempa uwekezaji mkubwa au pesa ambayo anayotaka na vile vitu anavyohitaji. Umeelewa? Wamemchukua leo Mayele na kweli tunaona ile klabu ya miaka mingi haijawahi kuchukua kombe lile. Lakini baada ya kumchukua Mayele tumeona shughuli yake imeonekana na kweli imeonekana na akachukua. Anatoka pale Yanga Afrika Mayele katika kombe la shirikisho anapewa mchezaji bora na kiatu. Mfungaji bora manake kiatu anapewa. Na anatoka pale tena Mayele anakwenda tena Piramidi na mpaka leo anachukua ufungaji tena wa Afrika. Ambaye ni kaka, ni kitu cha kujivunia. Ni kitu cha kujivunia. Unapomzungumzia Mayele lazima uzungumzie Tanzania, Yanga Afrika. Lakini hatutaki vile. Tunataka Yanga Afrika ndio stimulate tuizungumzie wenyewe. Hatuwezi kumzungumzia Mayele akiwa Piramidi. Kwa pale Yanga alikuwa amefeli kiuhalisia. Tulikuwa tunahitaji mtu wa Mayele kuendelea kuwa naye. Sasa basi, kiu yangu mimi kubwa nahitaji mimi tusiwe na kimuemue cha kuuza mchezaji pindi ambapo anapofanya vizuri. Aongezewe watu, watu wapo.
Klabu yetu sasa hivi ishakuwa kubwa. Kila mchezaji Afrika Magharibi yote anatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu anajua Simba ni klabu gani, Yanga ni klabu gani. Na anapokuja pale anajua atapita kupitia pale. Ndio vitu tunavyohitaji, vitu kama hivyo. Hatutaki kuona wachezaji wanakuja pale kwa ajili ya majaribio. Unaitoa mchezaji kutoka Afrika Magharibi anakuja pale kwa ajili ya majaribio au kuangaliziwa? No.
Aje aonyeshe.
Aje pale aoneshe alichonacho ambacho tulichomuonea kule. Hatutaki mchezaji ambaye tunamuona kwenye nani, kwenye picha zake sio alikuwa hivi miaka 5 iliyopita au 6, no. Kaka anayejua anajua. Na tunaona sasa hivi Azam tunasema mwekezaji wetu sasa hivi tupo naye karibu. Eh bwana, sio ligi yetu tu hii. Ligi hata Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima. Azam anagusagusa kwa kweli vitu tunaviona. Eh bwana, kwa tunachoomba sisi hawa watu wetu walioamini kwa niaba ya kutupa sisi burudani, eh bwana, wao wanaona mbali. Wasitotee kila siku tu mtu huyu anakuja hapa anzie benchi au mpaka sio azoe mfumo. No, kaka, kitu hiko hakiwezekani.
Kwa mnataka yani mchezaji akija aingie kwenye mfumo.
Soka hilo lishapita na wakati. Kaka, mpira science. Eh bwana, zama za kale zimeshaisha. Sasa hivi analetwa mtu pale anafanya kazi. Sio aje mtu tatu mwangalie mpaka azoe mfumo, sio mzee mwalimu gani? Zama hizo zimeshaisha kwa soka letu sisi la Tanzania.
Sawa sawa. Kwa msingi wa swali langu ni kwamba kwa maono yako ni mchezaji gani au wachezaji gani ambao unatamani Yanga wawasajili msimu huu ili tupate kombe la Afrika?
Ndio. Ndio. Kaka wapo. Kwa mfano kama ukienda katika timu ya Berkane kuna yule mtoto anaitwa Camara yule. Umeona Camara? Yule ni kiungo kweli. Yule ni kiungo, tunataka watu kama wale pale.
Kwa Yanga wakimleta Camara,
Camara, na kuna baadhi ya wachezaji wengine pale forward zao zile wakija pale, na sio wale tu, wachezaji wengine kutoka Afrika Magharibi. Sawa, ambayo tumewaona na tukiona katika ligi zao na tukivutiwa hata katika timu. Sasa watu wapo katika timu za taifa wengi wanahudhuria. Kwa hiyo tunapowaona tukivutiwa na yule, watu wafike dau wamlete Tanzania. Kama tukifanya hivyo kaka, uwezekano upo. Kwa nini tunadharauliwa kwa sababu gani?
hivi unadhani kipimo cha ligi yetu kinatosha sisi kuweza kuleta ligi, kuleta kombe la Afrika hapa?
Kaka, kinatosha. Kinatosha. Kwa sababu ukija kuangalia vilabu vyote sasa kuzungumza Simba na Yanga pamoja na Azam na Singida sasa hivi kaja moto. Wachezaji wengi first 11 ni wachezaji wageni wa kigeni. TZ wa TZ ni wachache sana. Kwa hiyo kama utakuwa unachukua watu Afrika Magharibi na kila mtu mwenye kujitambua kaka, unajua soka la kwetu sisi kuna kiburudani. Mchezaji akija huko ana relax, anakupa kile anachokitaka, mradi tu mlipe stake zake zilizopo na ujue umuhimu wake. Umeona? Kama finali tumeshafika zaidi ya vilabu viwili hivi, uwezo wa kubeba kaka upo, na ni makosa madogo tu ambayo yuko pale. Kikubwa mno ni uwekezaji mdogo. Huwezi klabu kama Mamelodi ile pale ukachezesha na Yanga Africa. Mamelodi kinaweka kabuni B kabuni 80. Yanga Africa uwekezaji wake B5 au B10. Alafu leo umpe ubingwa Yanga au umpe Fancha na Mamelodi, sio kweli. Kuna wakati mwingine wakubwa wanaangalia viwango kama hivyo vya kipesa.
Okay, kumbe. Kumbe wakubwa wanapewa.
Kubwa anapewa. Kaka, umeona kama game aliocheza Simba hapa? Simba hapa aliperform. Mi Yanga kaka. Lakini ile penalty ile nani alopewa nani ile kadi alopewa Kagoma, ile kadi haikuwa stahiki. Ila kwa sababu kutokana na udogo wake na udogo wa ile klabu ndio maana ikatumika thamani ya pesa ndio kaonekana sawa tu.
Kwamba mkubwa kapewa.
Asipotezee muda, akapumzike, watu wamalize shughuli yao warudi nyumbani.
Okay. Sasa naomba nichukue kauli yako niirudishe kwenye ligi ya Tanzania.
Ndio. Irudishe. Sawa.
Kwa maana hiyo hata huku Tanzania mkubwa anapewa.
Kaka, kubwa anapewa. Na ndio maana vilabu vya Simba na Yanga unaona hivi. Unaona vinavyobishana hapa. Hapa kama swali ingekuwa la Azam na Yanga au na Simba, au ingekuwa Singida na Simba, au ingekuwa Singida na Kagera, au ingekuwa nani Simba na Kagera, swali kaka limeisha. Ndio maana leo hii nikurudishe nyuma sasa. Simba wakati anaenda kucheza katika uwanja wa JKT Samora ule. Ule akufanya warm up. Anakwenda yeye, anakwenda pale alizuia kuingia uwanjani. Lakini siku ya pili aliingia na akachukua pointi 3 pale.
Okay. Hapa sasa nimekuelewa. Kumbe shida ni ugiant wa hizi timu mbili.
Wanashindana. Hiyo ni jeuri ya pesa ndio inayotumika pale. Yaani wanaoneshana. Umeona? Yaani pale wanaleta jeuri kwa sababu ukiangalia pale, mtu akiangalia pale mimi na baba yangu pale TFF, mimi na mama yangu bodi ya ligi, kwa kila mtu atasimama katika uhalisia wake. Ndio maana swala liona lilifika hadi bungeni, lilizungumziwa, na maana inaonekana kwamba jinsi gani serikali inaingilia swala la kisoka. Wakati kisheria
Sawa, mimi nina swali la mwisho kwenu nyote wawili.
ndio.
Kwenu nyote wawili. Swali tu moja la mwisho la kizushi.
Ndio.
Dabi ya Kariakoo ina mashabiki wengi zaidi Tanzania na ndio mchezo ambao ni mchezo pendwa zaidi.
Ndio. Kabisa.
Swali langu ni moja. Unadhani kuna haja ya kutumika kwa busara kwenye huu mchezo?
Aha.
Angoja tuanze na huyu. Kuna haja ya kutumika busara kwenye huu mchezo? Kwa maana nikizungumza busara kuna mawili. Yanga asipokuja uwanjani asikatwe pointi 15 kama ambavyo matarajio yenu yawe. Hizo ni busara mojawapo. Kwa upande wako unadhani kuna haja ya busara kutumika kwenye mchezo huu?
Mimi haja ya busara haipo. Kwa sababu gani ipo? Kwa sababu ya kwanza ni ile ile, yani tutarudi vile vile tutaanza kudiscuss toka mwanzo. Kisoka, yani kisoka yani.
Okay, wewe kwamba hamna haja ya busara, sheria zitumike.
Hamna haja ya busara, sheria itumike. Kwa mtu alete timu uwanjani.
Basi. Hivyo hivyo tu. Nilikuwa nataka hivyo. Upande wako wewe kuna haja ya busara kutumika kwenye mchezo huu ili kulinda maslahi ya ligi yetu?
Mimi naamini kwanza kwamba mojawapo katika katiba ambayo ya TFF kupitia mpira wetu, neno busara pale hakuna kipengele hicho. Umeelewa? Yaani kipengele hicho pale cha neno busara hakuna. Pale ni kufuata tu sheria inasemaje.
Lakini busara huwa zinatumika.
Busara sana.
Nauliza huwa zinatumika?
Busara huja baadaye kabisa, yani ambapo sio lazima. Lakini mimi kiuhalisia tuliangalia, unajua tunabahatika kupapasa papasa kidogo vile given zetu. Tuliangalia kati ya Pyramid, unajua Pyramid alitarajia awe bingwa msimu huu. Lakini amekosa ubingwa msimu huu, amekuwa nani Al Ahly kwa sababu ya kawaida tu. Mechi ambayo ya kucheza mechi yao imefika kipindi kwamba walikubaliana Zamalek na National Al wanapokutana, refa asitoke ndani ya pale, atoke nje ya pale. Al Ahly anakuja uwanjani anamkuta refa pale pale, alichofanya akaja pale pap, kuangalia refa wao yule yule, wakaita wachezaji wao wameingia kwenye basi yao, wameondoka. Kilichofuata nini? Wakaelezea sisi tuna taratibu zetu. Je, yule refa alikuwa ndio taratibu yetu sisi na dabi yetu sisi? Hakuna, ilikuwaje? Kwa hiyo mwisho wa siku National Al kapewa nini? Kwa hiyo sasa hapo TFF waangalie, kwa sababu ameshindwa kutupa majibu na bodi ya ligi. Kama ukiona Simba ana haki na hiyo tarehe 15 waitangaza, akifika yeye wampe matokeo.
Oh. Hamtasumbua.
Hakuna kusumbua. Taratibu si zipo kaka.
Maana wazee wenu wanasema mahakamani, maana sijui nini.
Swala za mahakama manake sitabidi tuijaji nani katiba inasemaje?
Okay.
Sisi tunachodili na katiba tu. Sababu katiba ndio mwongozo au ndio moyo kaka.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo hakuna haja ya kutumika busara.
Busara hapo hakuna haja.
Bwana, kama ambavyo umewasikia, tumezungumza, mazungumzo yalikuwa ni marefu sana. Tumeanzia mbali sana kwa lengo tu la kukomboa mpira wa nchi yetu ya Tanzania.
Daima mbele nyuma mwiko.
Sasa kulia kwangu ni mashabiki wa Yanga, kushoto kwangu ni mashabiki wa Simba. Na jinsi ambavyo kinapendeza zaidi ni kwamba ligi yetu au nchi yetu ya Tanzania, licha ya kuwa kuna mahasimu wakubwa Simba na Yanga, lakini bado ni familia. Hawa niliotoka kuzungumza nao ni wafanyakazi wa eneo moja, na hapa nilipokaa mimi nipo katikati tu. Kushoto kwangu wanakaa mashabiki wa timu ya Simba. Kwa maana hiyo Simba akiongea basi shabiki wa Yanga pia atasikia, kwa maana kulia kwangu ni shabiki wa Yanga. Hii ndiyo amani na upendo ambayo inapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Na hapa ni Mabibo, tawi la Simba Mabibo Market, tawi la Yanga Mabibo. Jina langu ni Gift Mario na hii ni RTV Tanzania. Usisahau kusubscribe.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.